Chakula nilikuwa navaa ile kanzu ya msikiti ile yenye bansikiti banavalaka, kisha na mimi naenda kula.
Sasa ulifika pale uliwasalimiaje?
Mie si wana zile salamu zile za nani za msikiti zile,
Haje sasa.
walikunsilam fatauti ufatausi ala nani, yani ule ubadiliko badiliko, kuna ufatauti.
Salamu.
Maana wale sisi tunafunga mwezi yote yote bila kula, ni jioni ndo tunakula na asubuhi tunakula ndako. Kwa hiyo utofauti upo. Wakristo huwa wanafunga siku 42. Aliimba ile wimbo Allahumma swali ala Muhammadi ya Rabbi swali salumada.
Kawinjoy TV, habari na burudani.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Kajos TV? Mimi ni Juma Ramadhani kutoka Kajos TV. Mambo vipi?
Mimi namshukuru Mungu niko sawa.
Bwana, tulikuona Ramadhani ulikuwa unaenda futuru. Tuambie ucha silimu?
Mimi nilikuwa tu ni msikiti, lakini sikuwa niingia kule kwenye masali yao. Ila mimi ni msikiti.
Wewe ni msikiti.
Yani wewe si umeniona mimi nilikuwa naenda kusali.
Ulikuwa unaenda kufuturu futari.
Nilikuwa naenda kula, si unajua muda wa chakula. Nilikuwa navaa ile kanzu ya msikiti ile yenye bansikiti banavalaka, kisha na mimi naenda kula.
Sasa ulifika pale uliwasalimiaje?
Mie si wana zile salamu zile za nani za msikiti zile,
Haje sasa.
walikunsilam.
Salamu alaikum.
Yani mimi ndo nilibaambia saa ukifika msikitini hauwezi ukafika tu msikitini hovyo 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 bila kutoa salamu. Nilifikaka pale nikawasalimia walikunsilam, wakaitikia hivi wala wakibaru. Maana sunao pale sana nilifika nikamwambia walikunsilam, wote walitikia pale wala wakibaru.
Afu ukisema takbiri utaitikiaje?
Inshallah. Yaani mtu sunaona mfano nikisema takibiri ni mfano kama nasema nashangaa vile. Kwa hiyo inabidi niseme inshallah. Dua.
Sasa utofauti wa Wakristo na Waislamu uliona ni upi?
Ufatausi ala nani, yani ule ubadiliko badiliko, kuna ufatauti. Maana wale sisi tunafunga mwezi yote yote bila kula, ni jioni ndo tunakula na asubuhi tunakula ndako. Kwa hiyo utofauti upo. Wakristo huwa wanafunga siku 42.
Daku mnakula asubuhi?
Mimi nilikuwaka napiga ndako na saa 1 ya asubuhi juu nishinde mzuri. Kipindi nafunga.
Futari unakula saa ngapi?
Futari nilikuwaga na sana sana naenda kufuturu mida na tenda cheza mpira. Nikifika tu saa 9 pap naenda na futuru vyangu vyote. Juu nikirudia kutoka kumpira nitafikisha mavendezere si ya kula.
Lakini sisi tulikuona na kufuturu saa 12 hapo ndio kashinda kuelewa ilikuwaje sasa hapo ukafuturu pamoja na wenzako na tarusha futuru wewe.
Nilikuwa na futuru mapema juu ule muda wa kufuturu nitapitisha ingine masaa ambayo yafikia kufuturu, jo sitokula. Nibi maana futuru saa yenda saa 9 mchana. Naenda kwanza mpirani kule tunacheza Ikifika saa 12 si ndio tunafuturu. Wanafuturu sasa. Mimi nilikuwaga napitisha 12, saa 1, saa 3, saa 4, saa 5 longe na futuru. Ina maana mimi kwa masaa kama 6 nilikuwa na futuru mara pili.
Masaa 6 unafuturu mara pili.
Yes.
Haya, tuambie hapo hapo. Bana, wakaja kuambia kuwa inatakiwa sherehe ya Eid uende udumbuize, lakini inatakiwa uwe na queen mmoja tu ambao unaweza kumchukua kwenda kufanya naye kazi. Nani?
Naweza nikamchukua Amina.
Amina. Anaimba nyimbo gani ambayo aliimba Amina?
Amina ndio ule mwenye aliimba ile wimbo Allahumma swali ala Muhammadi ya Rabbi swali salumada Allahumma aglawa. Oh, kiu nina indau ama sada.
Anaona Heshim.
Si ni Mwarabu.
Ni Mwarabu. Sasa wanakuambia uchague wa humu kwa sababu ni show ya humu humu na siku ni siku ya Eid ya hapa hapa nyumbani.
Humu muna watoto ambao wanaharibika sana. Sidhani kama naweza nikachukua hata mmoja hapa mimi aende kunsikiti.
Teddy.
Then yeah, brother, ulikosa kusema Teddy Zambi.
Zambi gani sasa alifanya?
Sio Teddy Biambese, Teddy yule Madame Teddy.
Wote ni wale wale. Hii. Wote ni wale wale.
Haya basi.
Hii.
Tunaachana na hao, tunaenda kuchukua msanii mzuri, msanii ambaye alichukua tunzo ya msanii bora wa kike hapa nyumbani kwenye trending ya Nyarugusu, Dogo Zuu, ambaye anafanya collab kubwa sasa hivi hapa ina trend.
Abo wote sio wenye bako kuimani, abo wote. Abo wote ni sawasawa tu na kumkosea Mungu kwa maslahi zao ambazo wanazijua, lakini kwa utendaji wa kazi kabisa sijaona. Watoto wote hapa wameharibika. Labda niende nikazoa kwenye makanisa kidogo, ndio kuna watoto ambao wana ile yosho ya, yani wana josh wana ile jasho jasho ya kanisa.
Bana, achana na hiyo hapo, kuna media ambayo imekuja mpya afu inaandaa pambano ya kutanisha Gatuso na watu wapambanaji wa Nyarugusu. Je, uko tayari na wewe kama wewe waambie watu hiyo pambano utafight kivipi? Kwa sababu ni pambano ambayo inatakiwa ile ya ringi ya mieleka kama kawaida ambayo tunazoea Gatuso anafanyaga kila siku. Uko tayari na unawaidia watu vipi kuhusiana na Kajos TV ambayo inakuja kuandaa hiyo shindano?
Mimi kuhusu miereka, mimi kwanza ni mmoja wapo, kwa sababu kwanza kule kumiereka nilikuaga naitwa John Cena Walker kule. Do majina yangu. Nina nyangulaka nyangulaka tu mpaka ule refari mimi nakuaka na zola.
Kwa hiyo watu wakae mkoa wa kula.
Wakae nkao wakula, na nipende kuambia tu watamazazaji wote wa hapa wategemee kwamba kama kuna zawadi nitichukua, maana sipendaki upinzani.
Na unajua kule wachezaji wa mpira wale wa Waha wanakosema dekura tu, dekura tu. Vipi wale watakuwa dekura kweli uwanjani?
Wale wa ndekura wa ndekura ni watoto wadogo sana, hawana uwezo wa kunindekura mie. Hawana mie ye ndabafishe tapiga kama ugambo nazene ndakushurika hemugabo ndakushurika ndakufise.
Bana, hii hapa ni mara ya kwanza kumuona Gatuso kwenye channel yako pendwa Kajos TV, na anakuambia kuwa yupo tayari kwa pambano. Kwa hiyo muandae manager, pambano ipo, tunzo anaitoa Nyarugusu analeta huku. Waambie watu wa Kajos TV ni pia na wapenzi watazamaji wa Gatuso kuhusiana na pambano.
Ono taona bwabilebwa ono bachomba nungebi nile motenda juu tobe nishitena inishine babu umepewa chakula wewe kama mtu na bibi na tumeshinda tumefunga.
Bado sijapewa. Neno umefunga kwanza wewe.
Naweza nikaambia mameneja wa Kajos TV mpambano huo kuwa wasiwe na wasiwasi, zawadi ambazo watazileta zitaenda vyema, maana mimi hata menyo natikanos ye na we ye hata iwe
Kajos TV. Lakini offside kuna nini?
babyakula niko naona kama bakwa pita pita banaenda tu ngambo ya kule. Naweza nikaluma hata menyo naweza nikaluma eno anda unaona.
Baya bana. Watu ambao sasa ambao wanakufuatilia utawaambia mwaka huu unakuja na pigo gani zaidi?
Mimi mwaka huu napigwa ambayo inaitwa Mswinobero Maridadi.
Musi?
Mswinobero Maridadi maana yake na pigo ni pigo ambalo alitorudi.
Manake? Bana. Asante, kama ni mara yako ya kwanza kuona Kajos TV, fanya kusabu, kulike, uwe wa kwanza kupata update nzuri kutoka.
Kawinjoy TV, habari na burudani.